Shida ni nini?
Shida ipo kwako wewe. Wakati unatoka mkeo ulimkuta? Sasa kwa macho yangu mawili nimeshuhudia mkeo akiwa na mwanaume mwingine.
Hebu sikiliza. Hichi unachokiongea kinatoka kwenye mdomo wako kweli?
Namaanisha na ni ukweli kabisa, namaanisha na nitamaanisha tena. Kaka, haki ya Mungu na Mtume.
Hapo hapo. Mke wangu mimi hawezi kwenda kokote. Nimetoka nyumbani, nimemwacha nyumbani. Nimekuja hapa. Sikiliza Abduli. Hili unaloongea liko serious?
Sikiliza kaka, sikiliza kaka. Ili jambo kubwa. Wewe unapolizungumza ni la kweli kweli?
M K M M M.
Kwa macho yangu mawili nimeona, kwa macho yangu mawili, aminini, yani siongopi na namaanisha, namaanisha.
Sikia. Embende.
Utakuja wewe.
Sikiliza. Yaani wenzetu chap.
Ndo hapa bwana, sio mimi. Gongeni, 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 msiogope, msiogope.
Gonga sasa nimekupeleka.
Wewe. Tumekuja wenyewe. Baba. Wewe. Wewe. Wasi ujikuta mjanja mwamba kwa kuibakiza watu afu kujifanya wewe mwamba. Unaiba mke wa mtu afu unanipiga.
Oa.
Unajikuta mwamba sio? Blaza ndo huyu.
Wewe una uhakika?
Serious kabisa na uhakika nimeona ndo huyu, mipango yao yote waje hapa nyumbani kwao. Ndo huyu hapa akampa na hela kweli tena sio danganya.
Wewe umewaona?
Kweli nimeona mimi kwa macho yangu, shahidi mimi, shahidi mimi.
Bado.
Nimeona. Ongea naye.
Sasa unaenda wapi? Sasa usiongee.
Subiri basi. Bado. Yaani kwa ninavyokuona na ninavyomuona huyu. Yaani vitu alivyokuja kuniambia naona kabisa havi make sense.
Kwa hiyo mchojia hapa ni nini?
Abdul, hizi tabia sio. Yaani haiwezekani huyu hana muonekano. Abdul.
Hey.
Kaka, hili limenipiga, hili limenipiga kabisa, hili liulize kama lijanipiga. Limenipiga kabisa mimi, haki ya Mungu, limenipiga hili hapa hili.
Hebu naomba nisikilize.
Kwa macho yangu.
Kwa tumekaa kama nikuone.
Wewe. Abdul Washobo, nitakukataa.
Kweli kweli.
Wewe mbona huwezi kukaza? Ah, nisikilize kaka. Huyu alipo hawezi kujishikilia. Sasa hapa nikimwambia jishikilie hawezi. Kwanza hiki kenyewe hiki hakana kamenyoka. Ana. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu tusamehe kaka. Ndugu yangu, rafiki yangu, mimi ngoja.
Hebu sikilizeni. Sasa ndio nje. Kama nipiga piga kelele. Ndio. Ndio mtajirudia tena. Mtapata wewe.
Ana kazi naye mwamba, sasa utachagua wewe. Ndugu yangu. Habari gani?
Salamu alaykum. Na ndani. Wewe, na nyewe mshangingi.
Nani? Next time. Naomba tunendeni.
Sasa tuondoke.
Amani.
Na umbea unataka kuchukua hapa tena.
Nani ndani? Na mshangingi wenzako tokeni hapa.
Utapigwa kaka, twende.
Tokeni, sitaki kuwaona.
Kaka. Kaka.
Naona kuna Kufundisha tabia mbaya. Eh? Ya kutembea na funguo ya hapa nyumbani, si ndio? Eh? Funguo najua iko moja tu, kwa nini unazurura nayo? Na nilikwambia nini wewe? Eh? Si nikwambia ka jikoni kule? Eh? Ikishindikana chimbia chini au kwenye banda la kuku. Fanya haraka, fungua mlango. Twende huko.
Za asubuhi mama.
Salama sasa.
Kwema kabisa.
Vipi hali?
Salama kabisa. Kuna mtu ndani au upo mwenyewe?
Niko peke yangu.
Upo mwenyewe? Sasa sawa. Nilitaka kuanzia hapo. Kuna taarifa kidogo nimekuletea hapa, sijui utazifanyaje mwenyewe, ila zinakuhusu wewe mama pamoja na mwanao.
Mimi huyu Aila.
Aila.
Haya, niambie.
Mama, mwanao kifupi ananyanyasika. Ananyanyasika.
Aila.
Aila huyu huyu. Nikasema kwa nini anyanyasike? Mbona si ungwana? Yaani kifupi ndoa yake imekuwa ina matatizo, ukakasi mkubwa. Aila mwanao yani ananyanyasika kupita maelezo. Anahitaji msaada wako mama. Yaani ukimwangalia hata kisaikolojia kabisa unajua kabisa huyu mtu ana matatizo na anahitaji kusaidiwa. Mama, mwanao anapitia vipindi vigumu sana. Kama mimi rafiki yake nikasema siwezi kulinyamazia. Acha nionekane mbea, acha nionekane mbaya, acha nionekane vyovyote vile, lakini ile taarifa nikufikishie. Mama, mwanao sasa hivi hawezi kwenda kazini bila kupangiwa. Na hawezi kwenda kazini bila kuosha vyombo, kufua nguo za mkewe. Yaani jambo la kawaida sana. Kibaya zaidi mwanao anamfumania mkewe, ila hataki kuamini kwamba kafumania. Anakwambia mimi mpaka nione kwa macho yangu kabisa ndo nitaamini. Hivi kiakili, yani kiakili tu kisaikolojia kabisa unaona ipo sawa hii mama. Basi mama alifanyia upelelezi ile jambo, utajua.
Una uhakika?
Ile jambo na uhakika 100%.
Abduli, nakujua. Nakujua vizuri Abduli. Naomba uniletee taarifa zilizokuwa sahihi. Umenielewa?
Vitu vingine mama,
Na kuuliza tena, hayo unayoongea una uhakika nayo?
100%.
Maana mimi ujinga huwa sipendi. Kama una uhakika na hayo uliyoongea, sawa. Ila kama uhakika hauna, umeniletea mambo ya kijinga, utanijua mimi ni nani.
Sawa mama, ila nakuomba usinitaje. Wewe fanya upelelezi wako utajijua mwenyewe sawa.
Nitakutafuta.
Sawa mama.
Haya.
Kwa makini nako. Sema nini? Njoo moja.
Mie?
Ndiyo wewe.
Ah.
Unyama ni mwingi.
Vipi?
Poa kabisa mama.
Niambie.
Sema nahitaji huduma yako kwa leo.
Unahitaji huduma yangu kwa leo?
Ndiyo. Si una nafasi?
Nafasi ninayo tena hata sasa hivi.
Hata sasa hivi. Sema nitakucheki baadaye basi ndio itakuwa vizuri zaidi.
Baadaye hiyo ambayo tusije kaisha damu.
Sasa hivi.
Sasa yaani sasa hivi ninavyoongea kama yaani nimesha safari.
Okay. Kwa hiyo ni si ile ile ya Kitanzania?
Ila Tanzania ila usichelewe.
Nimesahau kukubebea chakula.
Kwa hiyo
Akijaribika kitu, nisubiri nikafuata chakula, nikija hapa mambo fresh. Mradi ule kabisa.
sawa, ina shida sasa nifungue mlango niingie ndani.
Watoto wa Vikindu nawajua nyie.
Hamuna mbambamba.
Wewe usishika kukaliti. Sina nyelewa. Wewe fungua goli nizame ndani wewe. Wewe nenda kachukua chakula utakuta ndani.
Nisubiri nikirudi. Tunaingia ndani. Tena kuingia kwa pamoja ndo vizuri kwa sababu mtu wapendelewa mkikutana kwa pamoja mnaingia ndani, ai mara yake. Sasa sikiliza. Naenda kuchukua msosi na kukuta hapa, utakaa hapa au vipi? Dakika moja.
Watu aminiani tena sasa hivi.
Nimekuamini ndio maana nimekuacha hapa.
Haya basi fanya haraka.
Dakika moja hapo.
Japo basi tunaelewa na muda.
Ondoa shaka.
Ah.
Ile jamaa lazima
Owa!
Wa shobo.
Osa! Osa! Osa!
Mwana kwa shobo huyo.
Upo tu kaka.
Umekaa leo una vibe. Leo ana vibe huyo mtoto.
Washobo. Unakuwa kaka. Sasa kaka. Na mchongo.
Jambo lipi? Kwa hiyo umeacha kuzungumza unakuja mpaka huku tena.
Baba, kaka, kwa Mkapa hatoki mtu, nahitaji Azizi. Na unajua
Huo msemo, sikiliza. Huo msemo unajua mambo ya Simba tu.
So unajua mchele umwage kwenye kuku wengi, pale ningeumwaga baba hadharani. Alafu mimi najua wewe ndio chafu yangu. Sasa mwanangu,
Kwa hiyo sikiliza sasa, sikiliza. Maana wewe nikikuona hivyo nakujua. Wewe una jambo gani? Yaani kuwa wazi. Sawa, upo wazi, lakini kuwa wazi kabisa. Haya, huyu Azizi anatokea wapi?
Kaka, hapo ndo inapoisha. Sasa sikiliza. Mambo sio ne? Uamini.
Oh, vipi mbona unachanganya babu? Ah. Show wanangu leo umejaa.
Hai. Mimi nakujua wewe tamaa zako. Sasa kaka,
Sasa mbona zipo mbili babu, moja tu?
Inakutosha hiyo, acha tamaa bwana na wewe. Namba Azizi.
Sawa. Hii kaka, hii umefanya jambo la heri. Sawa. Sasa sikiliza. Ufunguo nakupa, tulia. Nakupa kwa masharti.
Mwanangu,
Sikiliza sasa. Mwanao nini? Sikiliza, nakupa.
Na jambo langu. Sasa kaa utulie, namaliza mwenyewe.
Oh, mwanangu mshikaji sana show. Lakini mimi siamini.
Show na huyo, show na huyo show.
Kafungia mwanangu kamwacha demu hapo. Akaniambia ngoja nikachukue funguo kwa mwanangu ndo kaja. Oh, anaiti mtoto. Sina.
Kwanza sina kufanya kesi bwana. Basi tuzungumzie kama demu basi.
Mimi nazungumzia kama kila siku tunaenda.
Vipi mwanetu, mbona kama hivyo tunarushana?
Mwanetu si inakuwaje sio rafiki yangu. Mbona
Hapo mwanangu anakurusha ujue.
Usharibu
Nishaharibu ndugu yangu, nina kesi mpaka dakika hii. Mpaka dakika hii nina kesi.
Una kesi na kesi gani mbona
Nina kesi. Hapo mtu yoyote akija kuniulizia, mwambieni sipo. Na kama mumjui mwambie mimi hamnijui kabisa.
Tulia kwanza,
Kwani una shida gani?
Unyeje ni hivyo hivyo, hata mamangu mzazi, babangu, bibi yangu, hata marehemu wa mizimu yetu wakija hapa wakiniuliza mimi mwambie sipo.
Basi ndio sikia kwanza.
Nimesafiri. Bwana nimesafiri.
Oa, sikia kwanza. Sikia.
Msinichome.
Sikia, oa. Maana siku zote mimi nasemaga yule mimi na siku zote zake yule. Shanza. Sio kudata. Sio kidata. Ila yule kwa tunapomjua yule hali inakuwa Poa fresh.
Wewe wanangu vipi? Sawa.
Shwari.
Fresh.
Fresh.
Kama kaa.
Kama kaa.
Geli.
Fresh kabisa.
Abdul Mkuta.
Abdul mwanangu kabla Abdul kapita hapa yani kapita resi yani resi kishenzi.
Abduli hapa yani wangu wangu huyo kaenda zake hivyo, hatufahamu.
Sasa sikizeni. Mwambieni vipi? Afu mjue mwanenu kafanya kakosea.
Kakosea. Kama kakosea inabidi nifanye nimpangile misondo. Mnanielewa?
Tuelekeze yani.
Eh. Sasa mwambieni. Mniona mie? Yaani anamwambia nakuniona sehemu yoyote, mwambie jikatae. Nikimwona mazake mazangu. Mnielewa?
Kuelewa.
Alafu sasa sikizeni. Mwambie vipi? Mimi pesa natafuta. Siendi kuchukua tu kantu tu mikononi. Natafanya natafuta kwa jasho langu. Mwambie vipi? Yule demu yule amefika, anahitaji nini? Anahitaji mzigo wake. Alafu unajua mimi sichekeshi.
Tunakujua.
Sichekeshi.
Wewe sisi tunakujua.
Si mnanielewa mie?
Tunakujua.
Si mnanielewa?
Tunakuelewa.
Mwambieni sasa. Sichekeshi mie. Sifagilii.
Ndio haya haya.
Ndio mwambieni akifika hapa. Oe.
Akipita tu si lazima tumwambie.
Mimi